Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi, ndio wakati sahihi.
Semeni insha Allah, tena insha Allah, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatisha na wakati wake Allah ndiyo wakati sahihi. Watu wameandikiwa kwamba wako na uvimbe. Nataka nikwambie, nikusemezea kwamba wala huo sio uvimbe, ila ni shari za kichawi, ni shari za kiibilisi, ni shari za kiruhani, ni shari za majini mabedui ambao yamekaa katika tumbo, na huo ndio uvimbe ambao unakusababisha usiweze kupata ada zako kwa mpangilio, na huo ni uvimbe ambao unapelekea wewe kuweza kupata maumivu makali unapoingia katika ada yako, yani katika siku zako. Lakini uvimbe ambao unakusababisha mpaka haja kubwa unakosa, ni uvimbe ambao unakusababisha tumbo linakuwa linajaa, tumbo linajaa. Subhanallah, ni tumbo ambalo limevimbishwa na wachawi. Ni uvimbe ambao umesababisha mpaka saratani ya kizazi, mpaka kansa ya kizazi. Ni uvimbe ambao umesababisha mimba haziingii na zikiingia hazikai. Nataka nyie mliokuwepo hapa mniambie umekwenda hospitali gani na umeambiwa kwamba una uvimbe. Mama yangu unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Zainabu Salum.
Unaitwa Zainabu nani?
Salum.
Nani?
Salum.
Unatokea wapi? Tuangoma sehemu gani?
Twangoma kwa Kipala.
Toa sauti, Tuangoma sehemu gani?
Twa Kipala.
Ulipokwenda hospitalini ukaambiwa vipi?
Nimeambiwa utumbo umepinda.
Utumbo?
Umepinda utumbo mkubwa.
Utumbo mkubwa. Subhanallah. Na ukikaa tumbo lako unalisikia vipi?
Nalisikia wakati mwingine linakuwa lina ujazo.
Huo sio uvimbe, kamata tumbo lako. Dada yangu unaitwa nani?
Esma Omari.
Unatokea wapi?
Vikindu.
Ukae hapa hapa, simama hapa mama yangu. Usikwepe, simama hapa hapa, baki hapa hapa, hapa kimbii mtu. Hata kama mchawi amekuja hapa hapa, aliondolewa kukamatwa. Tumbo lako ulienda ukapima hospitali ukaambiwa nini?
Na uvimbe.
Uvimbe, toa sauti, uvimbe una muda gani?
Kwa muda kidogo.
Haya, kamata tumbo lako. Ushatumia dawa sana, Ukitumia uondoki.
Sana na sindano.
Tatizo linabaki pale pale.
Nimeshatumia nikaambiwa umeisha, lakini tatizo bado lipo.
Bado lipo. Mama yangu unaitwa nani? Twende haraka haraka.
Naitwa Zainabu.
Wewe ndio huko, usinitizame, kamata tumbo lako.
Naitwa Zainabu Amadi.
Zainabu kutoka wapi?
Mlamleni.
Ulipokwenda kupima ukaambiwa nini?
Na uvimbe.
Una muda gani uvimbe?
Sasa hivi una miaka 3.
Subhanallah. Ukikaa tumbo lako unalisikia vipi?
Linauma upande mmoja.
Huo sio uvimbe, ni wachawi washakulisha nyama za maiti. Haya, shika tumbo lako. Unaitwa nani mama yangu?
Naitwa Chausiku Abdalla.
Unatokea wapi?
Mlamleni.
Tumbo lako limeenda kupima ukaambiwa una nini?
Nimeambiwa nina uvimbe.
Una muda gani?
Na miaka kama 4.
Huo uvimbe leo basi. Mama yangu hapo unaitwa nani?
Hadija Saidi.
Unatokea wapi?
Luzando.
Ruzando.
Ndio.
Ulienda kupima ukaambiwaje?
Niliambiwa na uvimbe.
Una muda gani uvimbe?
Karibu miaka 10 tena.
Uvimbe leo unaondoka. Mama yangu hapo?
Hadija Rajabu.
Unaitwa nani? Toa sauti yako, ongea kwa Unatoka wapi?
Naitwa Hadija Rajabu. Vikindu.
Ulienda kupima ukaambiwaje?
Na uvimbe.
Una muda gani uvimbe?
Miaka 10.
Wewe tayari umelishwa popo 7. Wewe hapo?
Ashura Hasani.
Unatokea wapi?
Natokea Kilungule.
Kilungule. Ulienda kupima ukaambiwaje?
Na uvimbe.
Una uvimbe. Huo uvimbe leo ndo bye bye. Mama yangu pale. Twende haraka haraka.
Naitwa Amina Rashidi.
Na ukishakuwa tayari ukishakuuliza ukamate tumbo lako uone vitu ambavyo utakwenda kuvitoa hapa.
Naitwa Amina Rashidi, nakaa Kongowe mwisho nakaa.
Amina Rashidi. Kijana mmoja alete beseni, kijana mmoja alete beseni. Bali pale fanya juu chini tuweze kulipata beseni. Uone namna watu wanavyotapika nguo. Uone namna watu wanavyotapika uchawi. Subiri kwanza. Uone namna watu watakavyotapika macho ya paka hadharani, watu watakavyotapika matapishi mbalimbali hapa siku ya leo. Na huu ni operation ambao tumeuanza nao siku ya leo kuhakikisha uvimbe unaondoka. Na Jumapili inshallah nyie mliokuja hapa, na Jumapili mtakuja kutoa ushuhuda na tutarudia, alafu tutakwambia baada ya Jumapili mbili nenda hospitali yote ukapime. Kama utaendelea kuwa na uvimbe, basi nitakwambia mambo mazito sana. Sema inshallah.
Insha Allah.
Unaitwa nani? Ulienda kupima ukaambiwaje?
Kibada. Niliambiwa nina uvimbe na zaidi ya miaka 12.
Uvimbe una muda gani? Zaidi ya 12. Ukitumia dawa
Nimetumia dawa, nikaenda hospitali moja ya Yombo, nikatumia dawa lakini bado uvimbe unaendelea.
bado uvimbe upo. Kama tumbo lako.
Mimi naitwa Faida Adriano.
Toa sauti.
Naitwa Faida Adriano.
Nani? Unatoka wapi?
Natoka hapo.
Sawa, Uliambiwa
Muda sana mpaka nikaenda mpaka kwa China nikaambiwa nikatumia dawa ya mwisho ila sijaenda tena.
ukatoa shilingi ngapi kwa China?
700,000.
700,000. Do, hapa ukija unatibiwa kwa 1000 ya maji. Alafu mtu unaona maskara. Sasa dawa unapewa bure 700,000 hiyo. Umetoa na bado maradhi yako pale pale. Mwingine kama na tumbo lako mama yangu. Baada ya kuuliza tu kila mmoja aseme hapa. Unaitwa nani?
Naitwa Rukia Saleh.
Unatoka wapi?
Natokea Mzinga.
Uvimbe wako na muda gani?
Wa muda mrefu tu.
Muda mrefu. Ukitumia dawa Toka umeanza kujitibia ushatumia shilingi ngapi?
bado uko pale pale. Kama naenda tu hivyo nikiwa na hela kidogo kidogo 20,000 30,000.
Allahu Akbar. Mpe mwingine meki. Unaitwa nani dada yangu?
Naitwa Hamida Sefu Mkangama.
Uvimbe wako una muda gani?
Una mwaka mmoja.
Allahu Akbar. Unakataa kutoka? Haya mwingine. Meki ni ndefu hiyo, meki isogezwe. Unaitwa nani?
Mariam Muhammad.
Unatoka wapi?
Kongowe.
Kongowe. Uvimbe wako una muda gani?
Miaka 5.
Ukitumia dawa uondoke?
Uondoke bado.
Leo utaondoka.
Inshallah.
Mwingine apewe meki. Sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu, maradhi, mikosi, mabalaa, kila linalokosesha raha, ya Rabbi, kila vikwazo vilivyokuwa katika maisha, katika nyota, katika biashara, ya Rabbi nakuomba, Rabbi ni siku ya leo, ya Rabbi ya leo iwe ni Jumapili ya ukombozi, iwe ni Jumapili
sababu kufunguliwa kwa moja maradhi ya ndani ya mwili,
ya moja moja kwa moja maradhi ya ndani ya mwili.
Amin. Amin. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Lema Saleh.
Una uvimbe wako na muda gani?
Una mwaka Una mwaka na miezi miwili.
Una mwaka na? Ukitumia dawa uondoke.
Auondoki.
Leo uvimbe ndio bye bye. Sema bye bye.
Bye bye.
Mwingine kamata tumbo lako pale hapo.
Mimi kwa jina naitwa Mariamu Marius Malema.
Unaitwa nani? Unatoka wapi?
Nimetoka Mtengo.
Unatoka Mtengo.
Ndio.
Naomba nyie msogee. Naomba nyie msogee. Naomba nyie msogee. Wapi nafasi? Sogea. Dada yangu sogea. Uvimbe wako na muda gani?
Una mwaka mzima. Una mwaka mzima. Una mwaka mzima.
Una mwaka mzima.
Ndio.
Kila ukitumia dawa uvimbe hautoki.
Ndio, maumivu yanaendelea tu kuwepo.
Sogeni huko, sogeni huko. Sogeni huko. Inshallah mwingine apewe meki.
Naitwa Zari Yusufu.
Nani?
Zari Yusufu.
Uvimbe wako na muda gani?
Miaka mingi tu nitumia dawa, nimeambia nikapata miaka mingi tu nimeambia nikaperesheniwe.
Toa sauti. Subhanallah. Unatoka wapi wewe?
Natoka Magaramishe.
Mbagala Mission. Haya, mwingine apewe kipaza sauti. Haya. Unaitwa nani mama yangu?
Safia Athumani.
Toa sauti, toa sauti, jiamini. Unaitwa nani?
Safia Athumani.
Uvimbe wako na muda gani?
Tokea 2009.
Subhanallah, pole sana. Unatoka wapi?
Asante. Natokea Goroka.
Mwenyezi Mungu amekuona na utapona siku ya leo. Sema amin.
Amin.
Sema amin.
Amin.
Mwingine apewe kipaza sauti, fanya haraka haraka sana. Fanya haraka haraka sana.
Naitwa Fatuma Ali.
Unatoka wapi?
Dundani.
Dundani. Umetoka Dundani umekuja hapa? Wewe unatisha. La, kwa uvimbe wako na muda gani?
Miaka miwili.
Miaka miwili. Allah amekuona na uvimbe wako leo utaondoka. Sema amin.
Amin.
Kila mmoja aseme amin.
Amin.
Mama yangu unaitwa nani kutoka wapi?
Hawa Isa. Hawa Isa.
Unatoka wapi?
Hapa Kigamboni.
Kigamboni. Kigamboni sehemu gani?
Kigamboni Kisiwani Magengeni.
Kisiwani Magengeni. Karibu sana Firdaus Dua Center. Uvimbe wako na muda gani?
Unatoka na 2000. Na 2000.
Una Allahu Akbar.
Mwaka na 2000.
Mwenyezi Mungu atakuponya. Mwingine?
Amina.
Kamata tumbo, usikamate mti wangu, kamata tumbo na mikono miwili.
Mimi Asha Mbwana.
Leo tunataka matapishi yote hayo yadondishwa.
Naitwa Asha Mbwana, natoka Kazore.
Unatoka wapi? Kazore. Umetoka Kazore umefika hapa, mashaallah. Uvimbe wako na muda gani?
Na miaka 3.
Una miaka 5.
Na uvimba kwenye uzazi.
Allahu Akbar. Kwenye kizazi. Allahu Akbar. Wewe mwingine?
Ni Adia Rashidi.
Uvimbe wako na muda gani?
Na miaka 3.
Miaka 3. Mwenyezi Mungu amekuona utapata familia siku ya leo. Mwingine?
Amina. Naitwa Asha Salum. Natokea Twangoma kwa Sako.
Twangoma kwa Sako. Uvimbe wako na muda gani?
Miaka 10 na nimefanyia operation lakini bado. Nimetoa 300,000.
Umefanya operation
Nimefanyia operation nimetoa 300,000 lakini hali bado.
300,000. Bado hali.
Hali bado.
Mwenyezi Mungu amekuwa atakupa faraja.
Inshallah.
Mwingine?
Zena Juma.
Unatoka wapi?
Ngunguti.
Uvimbe wako
Na miaka 2.
Allahu Akbar. Mwingine?
Naitwa Wema Saidi, natokea Vikindu.
Unatoka wapi? Uvimbe wako na muda gani?
Una mwaka.
Mwenyezi Mungu amekuona utapata faraja. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sema ya Allah.
Ya Allah.
Ya Allah.
Hapo kipaza sauti bado sijaona. Leo nataka nikuoneshe kwamba miujiza imo ndani ya Qur'an al-Karim. Sema insha Allah.
Naitwa Farida Sefu.
Uvimbe wako namna gani?
Na mwezi.
Mwezi. Allahu Akbar. Tumbo linakuuma.
Tumbo limeniuma sana, nimeenda hospitali Kizuiani, nimeambiwa nataka nifanyiwe operation na uvimbe.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shangazi yako anakukamata. Shangazi yako amekukamata. Allahu Akbar. Mpe mwingine kipaza sauti.
Naitwa Aisha Mkendwa.
Unatoka wapi?
Natokea Mwandege.
Uvimbe wako una muda gani?
Miaka 8.
Miaka Akbar.
8.
Mwenyezi Mungu akupe faraja. Wallahi kuna watu wanaumwa mwaka wa 8 huo. Allahu Akbar. Unaitwa nani?
Naitwa Salama Hassan.
Unatoka wapi?
Natoka Mzinga.
Wapi?
Mzinga.
Mzinga. Uvimbe wako una muda gani?
Tokea 2016.
2016. Mwenyezi Mungu amekuona na akakuponya. Dada yangu hapo unaitwa nani?
Haulati Juma.
Uvimbe wako una muda gani?
Una muda kidogo.
Una muda kidogo. Mwenyezi Mungu amekuona akakupa faraja. Pale nyuma twende haraka haraka sana. Kusiwepo na maongezi leo ni siku inshallah.
Aisha Shamte.
Uvimbe wako una muda gani?
Natoke una miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Ushatumia gharama nyingi sana.
Tumia gharama nyingi sana.
Allahu Akbar. Pole sana.
Aisha.
Mwingine wewe?
Mariamu Rashidi.
Kutoka wapi?
Lugwadu.
Urugwa?
Lugwadu.
Ugwadu. Rugwadu. Rugwadu. Haya, sawa sawa. Uvimbe wako na muda gani?
Miaka 17.
Miaka 17.
Ndani nitoka kuingia ndani ya ndoa yangu.
Una kizazi? Allahu Akbar. Wale wasiokuwa na vizazi inshallah wiki zenu mbili zinakuja, semeni amin. Amin. Sema amin.
Amin.
Mama yangu anaitwa nani?
Amina Omari.
Una uvimbe?
Na uvimbe na miaka 4, natoka Magodani.
Miaka 4. Allahu Akbar. Wewe umelishwa nyama za maiti. Allahu Akbar. Kwa baraka zako na utukufu wako na uwezo wako na ujabari wako, mja wako huyu, haya ni majini ya kibilisi, majini ambayo yalimlisha nyama za maiti. Ya Rabbi, nakuomba haya majini ya kishetani yaseme yalivyomlisha. Ya Rabbi, na haya majini ya kishetani ya kibilisi yaseme yalivyomlisha. Ewe jini, unaondoka uondoki, unaacha maisha yake uyache. Ya Rabbi, kwa baraka zako na utukufu na uwezo wako, Ya Rabbi, nakuomba huyo jini aliyokamata maisha yake, aliyosababisha uvimbe katika tumbo lake, Ya Rabbi, nakuomba auache uvimbe, amwache, auache, aondoshe uvimbe huu. Kila mmoja aliyokuwa hapa akamate tumbo lake. Kamata tumbo lako, kamata tumbo lako, alafu fumbe masikio yako hapa na kwenda kukuombea biunillahi tabaraka wa taala. Na nitamwaga maji yangu haya, maji yangu ya maajabu, maji ya fatu jasadi, waliolishwa nyama za maiti, waliolishwa vidole, waliolishwa majoka, waliolishwa damu za hedhi, waliolishwa mabaki yale ya utumbo wa samaki. Basi hapa watu wanakwenda kuvitapika. Ndiyo maana nikaagiza beseni liweze kuletwa hapa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kamata matumbo yenu, hata wewe ukiweko huko, fumba macho yako, ukamate tumbo lako, kamata tumbo lako, usiseme lolote, kamata tumbo lako, fumba macho yako. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. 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 A'udhu billahi minas samiil alim minash shaitani rajim. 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 A'udhu billahi min sharri ma khalaqa. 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 Li'ilafi Quraysh ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ya jabbar tajabbarta bil jabbar tajabarta ya jabbar jabbarta jabbarta ya jabbar tajabbarta bil jabbar tajabarta ya jabbar tajabbarta bil jabbar tajabarta ya dhal quwwati matin ya dhal quwwati matin ya dhal quwwati matin. Subhana jalla jalali ya Allah, ya malak al-mulk ya Allah, ya dayyan ya Allah, ya samiu ya Allah, ya burhan ya Allah, ya burhan ya Allah. Subhana jalla jalali ya kibriya ya Allah, ya mumit ya ahad ya samad ya Allah, ya mutaqaddir ya Allah, ya badi'u samawati ya Allah, ya rabbi ya tawwab ya tawwab ya Allah, ya malak al-mulk ya Allah, ya malak al-mulk ya Allah. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al qaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi hijaratin min sijil fajalahum ka'asfin ma'kul fajalahum ka'asfin ma'kul fajalahum ka'asfin ma'kul ka'asfin ma'kul. La hawla wala quwwata illa billah, la hawla wala quwwata illa billah. Ya farij al-hammi wa ya kashif al-hammi farrijna ya Allah. Subhana ya Allah. Salamu alayka ya habib Allah, salamu alayka ya rasul Allah, salamu alayka ya khuddam al-arifin, Salamu alayka ya khuddamu al-arifin, salamu alayka ya khuddamu al-arifin, salamu alayka ya khuddamu al-arifin, ya hayya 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 ruhu ruhani, ya Allah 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 ya Allah. Nakwenda sasa kuamrisha. Bismillah tawakkaltu ala Allah. Nakwenda sasa kuamrisha, nakwenda sasa kuamrisha, nakwenda sasa kuamrisha, nakwenda sasa kuamrisha kila aliyolishwa uchawi, kila aliyolishwa uchawi, kila aliyonyweshwa uchawi, kila mwenye jini tumboni aliyozuia, aliyosababisha uvimbe, leta beseni hapa mbele, njoo mbele hapa uweze kutapika jini aliyolishwa, mwenye vitu, mwenye vyakula, mwenye vyakula aliyonyweshwa maji ya maiti, aliyonyweshwa maji ya maiti. Naomba sasa beseni liletwe. Kamata beseni juu, kamata beseni juu. Haya, nawaambia majini waje hapo waanze kutapika. Kila aliyolishwa uchawi naomba aje hapa kutapika. Kila aliyolishwa uchawi naomba aje mbele hapa kutapika. Kila mwenye jini tumboni naomba ajisalimishe hapa haraka sana, haraka sana. Umelishwa uchawi na kuomba uje utapike hapa, na kuomba uje utapike, na kuomba utapike, tapika, na kwenda kuamrisha, tapika, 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 tapika. Haya, njoo hapa haraka sana, uweze kuja hapa, njoo utapike uchawi uliomlisha haraka sana, njoo. Walete hawa ambao wanataka kutapika, walete hapa, walete hapa, walete hapa, walete hapa, walete ambao unaona wanataka kutapika, njoo hapa, usimame utapike kwenye beseni, njoo utapike hapa kwenye beseni, njoo utapike hapa kwenye beseni. Waliolishwa uchawi, waliolishwa uchawi, waliolishwa uchawi, waliolishwa uchawi, waliolishwa uchawi. Ya Jabbar, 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 ya Jabbar. Tapika, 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 bado tapika, tapika, tapika,
Ya Jabbar, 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 ya Jabbar.
tapika uchawi, tapika uchawi,
Ya Jabbar, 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 ya Jabbar,
Tapika, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika uchawi. Huwezi kutapika kwenye beseni. Huwezi kutapika kwenye beseni. Haya, tapika uchawi wote. Tapika, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika uchawi, tapika na utukufu wako na uwezo wako. Ewe mama yangu, ewe baba yangu, unasikia na kuomba uje hapa mbele. Angalia watu namna wanavyotapika uchawi, angalia watu namna ukitapika magonjwa usitizame, ukitapika usitizame huo, ukitapika usitizame. Unafikia kunyanyuka uje hapa na ushike kichwa kutapika, unafikia kunyanyuka uje hapa na ukamate kichwa uweze kutapika. Una uchawi katika tumbo, una uchawi katika tumbo, una uchawi katika tumbo, una uchawi katika kizazi. Kila aliyorogwa uchawi wa kizazi, uchawi uliokuwa katika kizazi, uchawi ambao unasababisha maradhi ya chango, uchawi uliosababisha madonda ya tumbo. Hayo madonda ya tumbo sio madonda ya tumbo, leo tunayasemeza, leo tunaiambia madonda hayo ya tumbo yakuache. Leo tunaiambia kansa hiyo ikuache, uvimbe, kibofu cha mkojo kimevimba, unauma typhoid, unauma maradhi, unauma UTI isiyosikia dawa. Hiyo UTI leo tunaiondosha. Ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, ya Jabbar, Allahumma ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Ya Qahar, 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 ya Qahar.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.